Maandalizi yao kuelekea mchezo huu. Karibu Coach John, moja kwa moja azungumza na wapenzi na wafuatiliaji wa ligi kuu ya NBC wafahamu maandalizi yenu kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwasili hapa salama. Sisi tumeweza kumaliza mazoezi salama kwa ajili ya kuandaa kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya Polisi.
Ya, umemaliza maandalizi kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao unafuata baada ya kuwa umetoka sare kwenye mchezo uliopita kwenye uwanja huo wa nyumbani. Kisaikolojia huu unakuwa ni mchezo wa aina gani kwenye upande wa maandalizi?
Kiukweli mchezo kiupande wa maandalizi sisi tumeamini kwamba Polisi timu ngumu, tunakuja kucheza nayo nyumbani, na kiukweli tumetoka kupata sare mchezo uliopita nyumbani, lakini pia tunaenda tena kuendelea kuweka focus mchezo unaofuata mbele ili tuweze kupata pointi 3.
Asante mwalimu, na niwakaribishe sasa kwa maswali.
Kwa wachezaji wangu Kemix inaniridhisha kwamba na wachezaji bora.
Swali la pili.
Coach, umetoka kupata sare mchezo uliopita, lakini sasa hivi unaenda kukutana na timu nyingine ambayo inasifika kuwa na physical kubwa zaidi. Nini hasa unazungumza na wachezaji wako kuelekea michezo ya namna hii, kukutana na timu kama hizi, lakini utayari wa wachezaji uko vipi kwenye kikosi chako?
Kiukweli tunaifahamu Polisi kwamba timu ngumu, lakini sisi tumeweza kuandaa wachezaji kwenye mchezo wa kesho. Tumeweza kufanyia mazoezi yale yote ambayo tulifanya makosa huko nyuma, lakini kwenye mchezo wa kesho tunaingia kwamba Polisi ni timu ngumu ambayo sisi tulienda nyumbani kwao tuliweza kupoteza mchezo kwao, na wao wanakuja kwetu, na sisi tunahitaji kupata pointi 3, lakini mchezo hauwezi kuwa mwepesi, mchezo utakuwa mgumu sana. Kwa siku ya kesho kweli kuna wachezaji nitawakosa kama Idi Sambombo bado hajarudi uwanjani, lakini pia kuna wachezaji kama Idi Seleman Nado bado yuko na majeruhi, Nixon Wadada na Chirunda naye pia bado yuko na majeruhi, lakini pia mchezaji wetu ambaye alikuwa na kadi 3 za njano kwenye mchezo wa kesho Kola atakuwepo kwenye mchezo wa kesho.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Azam FC.
Niwaombe mashabiki waendelee kuja kutupa support. Hii ni timu yao. Matokeo ya mpira ndio jinsi yalivyo, lakini wasikate tamaa, waje tushirikiane tuweze kujenga timu yetu na kuendelea mbele zaidi.
Asante.